Je, unajua kabla ya mahafali ya Chuo Kikuu cha Dodoma ni nini hufanyika? Acha nikujuze. Siku moja kabla ya mahafali hufanyika mkutano wa jumuiya ya wahitimu ujulikanao kama Convocation Annual General Meeting, ambao huhusisha wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, wanataaluma na wadau mbalimbali wa elimu kutoka ndani na nje ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa lengo la kujadili mambo kadha wa kadha kwa maendeleo ya chuo, lakini pia mambo mengine mengi ambayo huleta tija katika taifa letu. Na leo tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika ukumbi huu wa Chimwaga umefanyika mkutano wa 15 wa jumuiya ya wahitimu, yani 15th Convocation Annual General Meeting.
Mada ya leo tulikuwa tunaangalia ajira kwa wahitimu wa vyuo vikuu katika kipindi hiki cha akili mnemba, na inakuja na changamoto gani na vyuo vikuu vinataka kufanya nini ili kuweza kuhakikisha vinatimiza jukumu lake la kuwaandaa wahitimu ambao wanakidhi soko la ajira. Na katika mazungumzo ya leo tumeangalia hasa ufundishaji wa vyuo vikuu au jinsi ambavyo vyuo vikuu tunafundisha, lakini pia mashirikiano kati ya vyuo vikuu na soko la ajira lenyewe ambalo ni viwanda mbalimbali na sekta mbalimbali ambazo zinapokea wahitimu wetu.
Teknolojia sasa hivi ndio ulimwengu wa sasa, na kama chuo kikuu na chuo kikuu chochote ulimwenguni ni lazima kitumie teknolojia. Na changamoto ambazo tunazijadili sisi hapa Tanzania zinajadiliwa duniani kote. Vyuo vikuu vikubwa kabisa Marekani, na wameanza kutengeneza sera Ulaya kote. Na sisi sasa hivi tuna wataalamu wanaofundisha maeneo ya akili mnemba. Tunacho kitivo chetu cha sayansi za kompyuta na elimu angavu au College of Informatics and Virtual Education. Ina wataalamu na ina miradi tayari ambayo inatumia akili mnemba. Kwa hiyo tunachokifanya kama chuo sasa, tunataka kuanza kutengeneza sera na miongozo ya matumizi ya teknolojia hii.
Katika safari ya walio wengi, aliye bora lazima afahamike. Kwa kuwa UDOM safari kuu ni elimu, hivyo waliokuwa bora kitaaluma wamepewa zawadi na mkono wa tahania.
Kia vizuri sana na I really proud of myself. Lakini pia baada ya chuo kuweza kutambua umuhimu wa jambo hili, shukuru sana na naomba waendelee kuni support kwa sababu maisha yanatakiwa yaendelee pia. Kwa hiyo nitahitaji support sana ili kuweza kufanikisha malengo yangu na ndoto zangu. Kwa hiyo all in all najisikia vizuri sana na nawashukuru wote ambao waliweza kufanikisha mimi mpaka nikaweza kufanya mashindano hayo na nikaweza kuibuka mshindi. Asanteni sana.
Katika recognition na appreciation kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, hakika nimefurahi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, wazazi wangu na pia wasimamizi wangu katika kufanikisha project hii. Nina furaha na naamini katika hatua zinazofuata nitaendelea kufanya vizuri zaidi.
Pia katika mkutano huu yamefanyika maonyesho ya pili ya wahitimu, yani Second UDOM Alumni Exhibition 2024, ambapo wahitimu wamepata nafasi ya kuonyesha tafiti na bunifu mbalimbali ambazo wamezifanya, ikiwa ni sehemu ya matunda ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Langu jina ni Robert Mauya, mpaka wakati mwingine.